30 ya Bongo Flava ina mambo mengi sana, na jambo leo lilifanyika hapa Hyatt Regency. Na sio tu jambo, kulikuwa kuna watu wazito, na moja kati ya mtu wangu ambaye yuko upande wangu wa kushoto, sura yake tu ukiona unaweza kuona mengi na kujifunza vingi pia. Kakaangu, heshima kwako.
Yeah, man. Ah, shukran, shukran. Yeah.
Mimi nimependa leo kuanzia tukiangalia kichwani nikishuka na chini, kodi fulani hivi zimepoa lakini za kitajiri.
Oh yeah. Naam, naam. Ah, tupo katika event ya Bongo Flava Corporate Mode Activated. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Lazima tuzingatie.
Of course, of course, yeah.
Yeah. Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo?
Yeah.
Leo wasanii wengi walitinga nyeusi nyeusi, lakini wewe ukaamua uje na grey.
Yeah. Ah, bahati mbaya unajua. Yes, kuwa kazini nini nini nini, kwa hiyo taarifa kidogo ilichelewa kufika. Nilisoma tu suti, sikusoma rangi.
Anyway, ni maswali kati ya jokes.
Yeah.
By the way, tumeweza kuona wasanii mmeweza kujumuika pamoja na ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Mi ningependa kufahamu ili wazo la miaka 30 ya Bongo Flava ni nani alilitoa?
Ah, so far ni Madee na timu yake, lakini ni kitu kizuri na naona wadau pia wana support nyuma, so ni kitu kizuri, ndio maana kinazidi kuwa kikubwa, yeah.
Okay. Kuna wasanii ambao tulitegemea pia na wao waongeza kuwepo kama sehemu ya kujifunza, lakini mmoja kati ya wasanii wa kizazi hichi ambaye aliweza kuwepo hapa ni G Nako peke yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine ni unadhani kwamba wasanii ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuhudhuria hapa kwa sababu amezungumza mambo mengi, nidhamu, ubora wa kazi na vinginevyo, pengine una ushauri gani kwa wao wadogo zako?
Yeah. Nafikiri hiyo ni sasa ni kamati iliyoandaa iliyoleta utaratibu wa kualikwa, au labda walikuwa na emergency, you never know. Yeah, sasa mambo ni mengi na leo ni siku ya kazi, watu wana biashara zao, so lakini it's a good thing, tumefurahi, tumekutana na watu hatujaonana miaka 30, sijaonana na my brothers hapa na my sisters. Yeah, kama Mabaga Fresh sijaonana nao miaka 30. Can you imagine tunakaa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuonana tukiwa na afya njema.
Mi ningependa pia kufahamu kingine ni kwamba ngoma tumeweza kuona wasanii wakishirikishana mara kwa mara, lakini kuna engo ambao umejitune sana iko huko, pengine labda ni collaboration, hujamwona mtu mwenye kiwango kama cha kwako kwa hiki kizazi kilichokuja, au pengine ni theory ambayo tu ambayo umeamua kuitumia.
Yeah. Yeah. Tupo tumeshirikiana, nimeshirikiana na wengi, nyimbo bado hazijatoka.
Kumbe hazijatoka.
Yes, so yeah, so tunaendelea kufanya collab hizi nyingi na tuna appreciate, yes, young folks vitu wanafanya, yeah. Na wengine sio young folks, wengine pia ni ma legend tu tulikuwepo nao, sema wamechelewa, walichelewa kuhit, kwa hiyo sasa wamekuja kuhit baadaye, so na shughuli zetu, so good.
Okay, Bongo Flava inaendelea kukua kila siku na tumeweza kuona hata wale ambao walikuwa wameanza kwa udogo wameanza kuwa kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Wewe unadhani msanii gani wa Bongo Flava ambaye ana ushawishi mkubwa na pengine na wao baadaye inabidi waje kuendeleza huu mmoja ambao nyewe Wakongwe mmeweza kutengeneza?
Ah, cha msingi wote wanaofanya muziki sasa hivi, kwa sababu unajua kadri muda unavyozidi kwenda watakuwa na hekima, watakuwa na busara na watazidi kuwa na love, kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya love.
Yeah, sure.
Just for love. Yeah, unampigia simu na my brother, sio my sisters hapo, tunakuja for love. Yeah.